Uongozi una dhamana mbaya sana. Hizi timu wakati wa marehemu Manji ilikuwa sio klabu ya kibiashara. Ilikuwa na mtu tu anaipenda timu anaisaidia. Ndio maana marehemu Manji baada tu hii timu ikafia hapo.
Turudi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans tena kwa mara nyingine. E bwana, wamechagua tena kwa mara nyingine Engineer Hersi bila ya kupingwa, lakini pia makamu wake Arafat Haji. Uchaguzi umemalizika, wewe ulikuwepo kwenye ule uchaguzi bwana, nilikuona. Hebu tuambie taswira ile inaonyesha taswira gani kuwarudisha tena hawa viongozi madarakani?
Hersi na Arafat ni mishikaki ya nundu. Kila mtu inamvutia kwa sababu ina nyama laini. Na kamati ya utendaji ikiwa na wajumbe wale akina Alex, Mzee Makanga, nimemwona Munir, na timu yote kwa ujumla, japo kuna wajumbe wengine hawakupata nafasi ya kurudishwa.
Ndio. Alex Kai naye amerudi tena bwana. Ndio.
Nadhani ni sehemu ya demokrasia na uchaguzi. Unajua wakati mwingine sio uchaguliwa watu hawakupendi, inatokea tu watu wanajaribu kuona tumjaribu mtu mwingine, na uzuri wote wanatokana na Young Africans. Ni kitu kizuri sana kwenye uongozi na kuaminika. Unajua mtu mpaka anakurudisha watu kwenye nafasi wanakuamini. Kwa hiyo maana yake kuna vitu wanavifanya vinawajengea imani watu mpaka wanawaamini. Kwa hiyo ni pongezi kwa wote, lakini kubwa wakumbuke watu hawajawachagua kama wanawapenda wao, wanapenda matokeo kusimamia klabu yao. Mnaweza mkawa mnagombana nyinyi, watu wanapenda kuwachagua kwa sababu ya matokeo kusimamia klabu yao.
Ndio.
Uongozi una dhamana mbaya sana. Uongozi usimamii utashi wa mtu, unasimamia maslahi ya watu. Kwa moja kitu ambacho tunatakiwa kijue, tunaweza kuwa tutofautiana mimi na wewe, lakini tukumbuke tutofautiane kwa ajili ya maslahi ya watu.
Ndio.
Tusitofautiane kwa sababu mimi wewe unaniuzi. Huo hauwezi kuwa uongozi mzuri.
Nakuelewa.
Na mara kadhaa nimekuwa mimi nikijaribu kusihi viongozi na hata wapambe wa viongozi.
Nakuelewa.
Unajua hakuna kiongozi mbaya akiwa anagombea na hakuna kiongozi mzuri akiwa anaongoza.
Ndio, hakika.
Hiyo ni kanuni kwenye uongozi. Hakuna kiongozi mbaya akiwa anagombea na hakuna kiongozi mzuri akiwa anaongoza.
Ndio.
Na ukitaka kujua kiongozi mzuri akiwa anaongoza, awe kamaliza madaraka yake. Ila akiwa madarakani hakuna kiongozi mzuri. Nitakupa mfano. Tuko hapa hapa Tanzania. Rais Mkapa walimsemaje akiwa madarakani? Afai.
Hafai.
Mwinyi hivyo hivyo, kauza nchi.
Hivyo hivyo.
Mzee Nyerere hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kikwete, Magufuli, leo Samia, sio?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Haya, leo Magufuli alikuwa anasema unaona wanafiki hao ndio wanarudi wanamwona alikuwa mwema sana. Kwa hiyo hakujawahi kuwa na kiongozi mzuri akiwa anaongoza nchi.
Wanampamba haswa.
Kwa hiyo hata hawa wanaotaka madaraka wapeni nchi.
Ndio.
Nitakupa mfano Kenya hapo.
Ndio.
Lazima watu wapewe mifano inayowauma waelewe.
Hii inasababishwa na nini kwanza? Sababu wewe si mwanasiasa pia.
Nasema kwa sababu mentally beats quality. Mental beats quality. Fikra zikikutawala huwa uangalii ubora. Mental beats quality. Fikra ukiamua bora sasa bora tufanye hiki. Kila mtu anataka hicho hicho. Kikipatikana tunaanza kuona mental beats quality. Mbona hamna kitu humu? Si unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Hiyo ni saikolojia sasa. Kwa hiyo hata hawa viongozi hawa wakumbuke wanapoongoza watu wasiangalie malalamiko, waangalie dhamira nzuri za kuwafikisha watu. Hakuna mtu kamuongoza kumridhisha na kila kitu.
Wanasema kumridhisha mwanadamu ni mwisho usiofikwa.
Usiofikwa. Hakuna hata mtume sijui manabii wote walipata wakati mgumu. Sasa hivi ndio nakumbuka ule ujumbe ule ulikuwa unatugusa leo kwa nini? Lakini kipindi kile wampata watu Makuraishi walikuwa wanamsumbua mtume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nini ambacho tunataka kusema kwamba viongozi wale waliochaguliwa hao na wale wenzao waliowaamini waendelee kusimamia dhamira ambazo wanahitaji hao. Hawa hata wajengewe uwanja watakosolewa na kitu kingine. Ndio mfumo wa kuongoza. Ndio maana unaweza kuona hawa Hersi na Arafat na wenzao wale kama tendaji yote hawa wameongeza thamani ya klabu yao. Juzi wanasoma bajeti ya bilioni 34 kutoka bilioni 29. Bajeti ya msimu huu kwenye usajili kwenda bilioni 13 kutoka bilioni 10. Wametaja pale mpaka mapungufu ya bajeti yao na mipango iliyokuwepo. Sawa? Wameongeza thamani ya klabu yao kwenye vyanzo vya mapato. Wameongeza thamani ya klabu yao kwenye tathmini. Malengo ya kuifanya klabu yao iwe compliance case zipungue, kwamba iendeshwe kisheria iwe na hati na wamefanya wao. Miaka ya nyuma kote huko ambao mnasema walikuwa wanawapa vikombe, hawajawahi kuwapa kikombe cha, hawajawahi kuwafikisha nusu finali CAF Champions League au robo finali na hawakuwahi kufikisha finali ya Federation.
Hakika.
Hawa wamefikisha Federation. Kwa hiyo wameleta maendeleo kwenye upande wa idara ya mchezo, hii sekta ya ufundi, kwa maana timu imevuka robo finali ya CAF Champions League ilifika na imefika finali ya Federation. Ni hatua. Ubingwa wa ligi ambao wamefanya wengine wao nao wameufanya. Kwa ukisema hawa wabovu kuliko wale, hapana, hawa wamefika hatua ambayo wenzao kufika. Lakini ukirudi kibiashara, sasa hivi ndio wamefanya klabu yao inajiendesha kibiashara. Lakini kimuundo wa uongozi ndio anaipeleka kwenye transformation.
Kuaminika sasa inaaminika kama klabu ya kibiashara. Hizi timu wakati wa marehemu Manji ilikuwa sio klabu ya kibiashara. Ilikuwa na mtu tu anaipenda timu anaisaidia. Ndio maana marehemu Manji baada tu hii timu ikafia hapo. Lakini sasa hivi wanaitengeneza timu kwa compliance, maana yake itakiwa mikataba timu ya kibiashara. Bahati mbaya nchi hii hakukuwahi kufanyika mpira wa kibiashara. Kwa hata watu wakiwa wanakosoa hawajui.
Wanakosoa nini?
Hawajui wanakosoa nini. Hao ndio Watanzania. Mtanzania anaweza kawa hajui anachokikosoa, lakini mishipa imemsimama kama vile anazungumzia haki aliyoipoteza. Lakini kikweli hatuwezi. Leo hata haya yanafanyika sehemu zingine. Ni hivyo. Kwa hivyo wakati mwingine ni kujaribu kuona. Lakini hawa wataeleweka wakiwa wamemaliza madaraka. Mimi siku moja nilipata nafasi, nilikuwa naongea na yule president wa Young Africans Hersi mahala tumekaa tunapiga story tu. Nikamwambia wote tunaogopa kifo, sio? Lakini wewe utakukumbuka ukifa. Alicheka sana. Kama mimi na wewe wote tunaogopa kifo, ila watakukumbuka ukifa. Kwa nini? Nikamwambia haya haya wanaokuona wewe leo ufai ndio watakuja kusema yalikuwa mazuri. Ndio nikupa mifano, Magufuli walimsemaje, nani walimsemaje, nani ndio ile wafai katukanwa, agidikteta, lele lele, bora ndio mwanadamu wanafiki sisi.
Hafai, hafai. Sasa hivi
Sisi wanafiki kishenzi. Huyu mama ataondoka, atageuka tena, bora bora bora, wanafiki tu.
bora
Wanafiki tu wanadamu. Labda wewe mgeni nchi, sio ambao tuna zaidi ya miaka 40 tunajua unafiki wa wanadamu. Wametukana viongozi wote wakiwepo madarakani.
Bwana Yanga hawa hawa viongozi ambao wapo sasa hivi ambao wamechaguliwa tena ndio ambao wameipatisha Yanga ushindi mara 5 mtawalia, na wao tena wamerudi hapa. Hii inaakisi nini na sajili ambazo wamezifanya? Umefika mbali eh?
Maana tunamizuka.
Okay.
Tuendelee, tuambie.
Nirudie.
Swali zuri, nilielewa swali, arudie bwana, arudie tupate panchi.
Viongozi hawa hawa ambao wamerudishwa tena madarakani ndio ambao wameupa Yanga ubingwa mara 5 mtawalia, na sajili hizi ambazo wamezifanya, hii inaakisi nini kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano?
Yanga wana malengo endelevu. Ndio maana wamerejesha viongozi wao waliomaliza muda wao na wamekuja na mipango mingine ambayo inaonyeshwa, inadhihirishwa na budget na mipango waliokuwa nayo, hususan usajili waliofanya. Unajua usajili waliofanya Yanga ni majibu ya usajili dhaifu wa msimu uliopita. Na bahati wamesema hata viongozi wao hadharani mara kadhaa kwamba usajili wa msimu uliopita ilikuwa ni moshi wa mishikaki. Unanukia tu ushibi. Unajua moshi wa mishikaki, mtu akaona wa mishikaki unakuwa harufu tu pie pie.
Kachoma hivi harufu inatoka.
Tumesajili Hassan Koma, moshi wa mishikaki. Si yule Celestine Kwe, moshi wa mishikaki. Hata hatukushiba. Lakini angalau safari hii wanataka kupata mishikaki yenyewe, ndio wanaleta kuna shauri ile, wanaleta wachezaji wengine ambao profile zao wanaziona kwamba zitawasaidia. Kwa nini angalau kuleta huo ushindani ambao kwao unaweza kuwa na tija. Sasa haya yote haya wanayafanya katika kipindi ambacho kuhakikisha kwamba wanafanya vitu kwa mwendelezo. Unajua mtu makini hata kurudia makosa. Mtu mbaya ni yule anayerudia makosa yake. Pale ndo unajua huyu sasa hana ufanisi wa kujua nini anakosea. Kwa hiyo nadhani kubwa ni mwendelezo wa pale ambapo waliishia kufika mbali. Sasa wakati mwingine malengo sio matokeo.
Ndio hakika.
Wanasajili, kwa nafikiri mwaka jana walikuwa wanasajili wasicheze vizuri wale wakina Barakonte.
Inakuhoma.
Kwa umma hapana, malengo yanakuwa sio matokeo. Kwa wakati mwingine tumuombe Mungu au tupange mipango yetu ilete na matokeo. Wangapi hapa mnawaza majumbani kwenu, oh, mwaka huu nifanye hiki, lakini mpaka sasa hivi umeambulia patupu.
Nimewaza ninunue gari mwaka huu, mambo yameenda.
Umeambulia patupu. Mbona mjioji wenyewe, mnaoji taasisi tu. Umeoji wewe mwenyewe nyumbani kwako, unayo pangaga yako ndio kwa hivyo Gen Z. Na Gen Z ndio tunawapotosha sana. Una malengo mangapi? Uajiriwe, ukija huku unalaumu watu, oh, ajira wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Sasa malengo sio matokeo.
Usome baada ya kusoma.
Umesoma, unamaliza chuo, ukija mtaani kimbembe. Ndio maisha yalivyo. Wote wamepitia kimbembe. Kwa hiyo malengo sio matokeo. Ukijua mifumo hii katika maisha unajua. Kwa hivyo hata wao wale kilichoonekana msimu uliopita ni kudhani kwamba malengo yao yataleta matokeo. Hakuna matokeo. Hata yale yaliyofanyika sasa hivi. Kwani maajabu hao kinachauliwa kifeli? Inaweza kama malengo yasio matokeo. That football, na ndio mfumo wa maisha ulivyo.
Hakika. Bwana Mkalaboko, tumepiga story sana hapa na mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Asante sana, nashukuru sana.